Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, saa imefika. Mtukuze mwanao, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Mimi kama mtumishi wako ninategemea uaminifu wako, e Bwana. Nimesimama hapa si kwa sababu ya nguvu zangu au kitu kiwacho chochote, lakini uaminifu wako, e Bwana, ndio ulionisimamisha mahali hapa, na kwa uaminifu wako huo ndio ninakwenda kuzungumza neno lako, na kwa uaminifu wako, e Bwana, utawapa watu wako kuelewa neno lako na kujua ya kwamba limetoka kwako na kuliapply katika maisha yao. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu ninaomba na kukushukuru, amen. Basi ujumbe wetu asubuhi ya leo utakuwa unatoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 7 mstari ule Deuteronomy, mstari ule sura ya 7 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Lakini mstari unaobeba mahubiri yetu hasa ni ule wa 9, lakini nakupa hiyo uone upate picha halisi. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 11, lakini msingi wetu uko kwenye mstari wa 9. Biblia inasema namna hii: kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Angalia mstari wa 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo ukazitende. Bwana asifiwe sana. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, semicolon, Mungu mwaminifu ashikae agano lake na rehema. Glory be to God. Ujumbe ambao Mungu amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema Mungu, koma, ni Mungu mwaminifu. Our God is a faithful God. Mungu, koma, ni Mungu mwaminifu. Mungu, koma, ni Mungu mwaminifu. Na nilipokuwa na tafakari ujumbe huu, nilimuuliza sana Roho Mtakatifu, kwa nini ameamua kutupa ujumbe huu kwamba our God is an immutable God. Our God is a God who changes not. Mungu asiyebadilika, Mungu asiyegeuka geuka, ni Mungu mwaminifu. Kwa nini anataka tujue ujumbe huu? Kwa nini ametuletea ujumbe huu? Ziko sababu kama tatu za msingi.
Kwamba ujumbe huu ukishaisha, yani ujipime kwenye haya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu anataka kututengenezea tabia ya uaminifu, kwa sababu ameona sisi sio waaminifu. Ameona jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu kwenye ndoa yako. Ameona jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu kwa mumeo. Ameona jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu kwake yeye Mungu. Ameona jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu kwenye utumishi Mungu aliyokupatia. Ameona jinsi ambavyo ulivyo sio mwaminifu katika vipawa alivyokupa. Ameona jinsi ambavyo sio mwaminifu katika majukumu aliyokupa. Wewe na mimi sio waaminifu. Ndiyo maana Mungu ameachilia somo hili ili kututengenezea tabia ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana kama kuna kitu Mungu anakitaka kwa watu wake ni watu waaminifu. Mungu anajivunia watu waaminifu. Ndio maana anateremsha somo hili ili akutengenezee wewe, anitengenezee mimi uaminifu. Awe na mchungaji, lakini mchungaji mwaminifu. Awe na mwanamke kwenye ndoa fulani, lakini huyo mama awe mwaminifu. Awe na baba kwenye familia, baba mwaminifu anayetambua majukumu yake. Awe na mwanakwaya, mwimbaji, mwana praise aliye mwaminifu mbele zake. Awe na kiongozi wa maombi ambaye ni mwaminifu. Awe na kiongozi wa wamama ambaye ni mwaminifu. Awe na mwalimu wa Sunday school ambaye ni mwaminifu. Awe na mweka hazina ambaye ni mwaminifu. Awe na Mkristo ambaye ni mwaminifu. Ni shauku ya Mungu aliye hai. Jambo la pili, Mungu ametupa somo hili ili kutufanya sisi wahubiri tulihubiri neno lake kwa uaminifu. Tulihubiri neno lake kwa uaminifu. Mhubiri yoyote, wewe nani, unaposimama kusema neno la Mungu uliseme katika uaminifu, kwa sababu anasema kwenye Yeremia 23:28, anasema nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, Na yeye aliye na neno langu na aliseme neno langu kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Maana yake unaweza ukalisema neno la Mungu lakini sio kwa uaminifu. Unaweza ukawa nabii ukalisema neno la Mungu, ni neno la Mungu lakini hujalisema kwa uaminifu. Unaweza ukawa mchungaji ukasema neno la Mungu hakuna shida, lakini sio kwa uaminifu. Shetani alimwambia Yesu neno la Mungu lakini hakulisema katika uaminifu. Mungu anatuletea somo hili ili yeyote atakayesimama mahali popote kulisema neno la Mungu aliseme kwa uaminifu. Glory be to God. Kwa sababu wako manabii wanaosema ndoto lakini hawazisemi kwa uaminifu. Wako manabii wanaotoa maono lakini hawayasemi kwa uaminifu. Wako wachungaji wanaolihubiri neno la Mungu lakini wana ajenda zao. Oh, Mungu anashusha somo hili ili tujijue tunapolihubiri neno, tulihubiri kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la tatu, Mungu anataka tujenge imani zetu katika uaminifu wake. Mungu anataka tujenge imani zetu katika uaminifu wake ili tusiumbe. Kama usipojenga imani yako kwenye uaminifu wa Mungu, nakwambia uwe na hakika utayumba. Utachukuliwa na kila upepo wa elimu, kila mafundisho yatakuja yatakuchukua. Huwezi ukamwamini mtu ambaye hujajua uaminifu wake. Ndiyo maana we have faith in God because we know how faithful he is. Tunaweka imani yetu kwa Mungu kwa sababu tunajua Mungu ni mwaminifu. Kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu, unajua hutaweza kuweka imani yako kwa Mungu. Hutaweza kuweka imani yako kwa Mungu. Ndiyo maana ni muhimu sana kwetu kujua kuwa Mungu tuliye naye Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyebadilika. He is an immutable God. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Alikuwako, yuko na ataendelea kuwako. Upendo wake haubadiliki, huruma zake hazibadiliki, uaminifu wake haubadiliki. Na kuimarika kwa mahusiano yako na Mungu kunategemea sana kiwango chako cha kumjua yeye ni mwaminifu. Kiwango chako cha kumjua kwamba Mungu ni mwaminifu ndiyo kitaamua uimara wa mahusiano yako na Mungu. Kama humjui kwamba yeye ni mwaminifu, nakwambia hiyo imani ni dhaifu sana, na unaweza ukapeperushwa wakati wowote, tukashangaa yule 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 kenda sijui kwenye imani gani, kwa sababu hujui uaminifu wa Mungu. Leo nimesimama mahali hapa kumweleza na kumfunua Mungu katika Roho Mtakatifu, kila mmoja ajue, amuone kwamba Mungu ni mwaminifu katika mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya kutokujua kwamba Mungu ni mwaminifu, wengi leo hii wameweka imani kwa wachungaji wao. Kwa sababu ya kutokujua kwamba Mungu ni mwaminifu, wengi leo hii wameweka imani zao kwa manabii wao. Kwa sababu ya kutokujua kwamba Mungu ni mwaminifu, wengi leo hii wameweka imani kwa wahubiri, wameweka imani kwenye vitu, unajua kwenye vitu, wakamwacha Mungu aliye hai. Oh, hiyo ni gharama, ni matokeo ya kutokujua kwamba Mungu ni mwaminifu. Laiti ungelijua kwamba Mungu ni mwaminifu, usingeweka imani yako kwenye mavitu unayoweka kwenye pochi yako hiyo. Laiti ungelijua kwamba Mungu ni mwaminifu, usingeweka imani yako na tumaini lako kwa nabii, kwa sababu nabii anakufa, lakini uaminifu wa Mungu aliye hai, Biblia inasema unadumu kizazi hata kizazi. Glory be to God. Mchungaji wako leo yupo, kesho hayupo, lakini uaminifu wa Mungu, oh, unatembea one generation after another. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe sio mwaminifu, mchungaji wako sio mwaminifu, nabii wako sio mwaminifu, wote sisi sio waaminifu, lakini Mungu aliye hai ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini ninasema namna hiyo? Wewe leo hii ukikosewa kidogo tu, ukikosewa kidogo unalalamika sana na unakataa kuwajibika. Uta keep records ya mabaya, alinifanyia, alinifanyia. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Lakini muangalie Mungu aliye hai. Adam na Hawa walimkosea, lakini Mungu hakulalamika. Mungu alichagua kuwajibika. Wamemkosea, lakini uaminifu wake ndio ukawa unamsukuma, anakwenda anawatafuta, anaambia Adam, Adam, uko wapi? Uko wapi? Unafikiri kilichokuwa kinamsukuma watafute ni nini? Ni kwa sababu ya uaminifu wake. Mungu ni mwaminifu. Wewe leo mkeo akikukosea unaweza ukamwacha. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Mmeo akikukosea unaweza ukamwacha. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Mchungaji wako akikukosea unaweza ukamwacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Lakini Mungu aliye hai, kwa sababu ya uaminifu wake, unamkosea na bado anakufuata, anakuambia uko wapi? Rudi mwanangu, rudi mwanangu. Sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya sifa yake ya uaminifu. Oh, mtambue Mungu asubuhi ya leo kwamba ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe sio mwaminifu wewe. Wewe na mimi sio waaminifu. Ukipigiwa simu tu, ukipigiwa simu unaangalia namna hii, huyu atanisumbua tu. Kwa sababu gani? Wewe sio mwaminifu. Wewe sio mwaminifu. Unajidai kama unajua anachotaka kukwambia mwenzako, unaangalia huyu atanisumbua, najua anachotaka kuongea. Wewe sio mwaminifu, lakini sio Mungu aliye hai. Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Glory be to God. Maana yake yuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari kukujibu, yuko tayari kuongea na wewe, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema Anawatuma watu wake. Yesu anasema kwamba nendeni, na mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa dahari. Watu wanaweza wakakuacha wewe, baba na mama anaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha, lakini ni ahadi ya Yesu Kristo kwamba sitawaacha hata ukamilifu wa dahari. Maana yake ukilala, yeye yuko pamoja na wewe. Watu wanakuja kukufanyia mabaya, lakini yeye anakulinda bila wewe kujua. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ukiamka unakwenda kazini, anatuma malaika zake wakulinde. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, ni kwa sababu ya uaminifu wake. Unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule mwimbaji akaimba, umeahidi wewe Bwana huniachi, hata mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote, na mimi naiweka imani yangu kwako Bwana. Oh, glory be to God. Kwa nini anaweka imani yake kwake Bwana? Ni kwa sababu amejua ni Mungu mwaminifu. Alichoahidi atakitenda. Unajua, sio sisi wanadamu kwamba leo nimekuahidi, kesho ninakwambia I'm sorry, sijafanikiwa. Leo nimekuahidi, kesho nakwambia siwezi. Sisi ni wanadamu, lakini sio Mungu aliye hai. Ndio maana nakwambia ukiujua uaminifu wa Mungu aliye hai, huwezi kugombana na wanadamu. Ukiujua uaminifu wa Mungu aliye hai, huwezi kugombana na mumeo, huwezi kugombana na mchungaji wako, maana unajua yeye ni mwanadamu, hana uaminifu, lakini Mungu aliye hai ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Ndio maana Ibrahim alijua kuwa Mungu ni Mungu mwaminifu. Ndio maana akapata ujasiri kwenda asikokujua, akiamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Aliahidi kwamba ninakupa nchi ya ahadi, akatoka aende asikokujua. Unatokaje kwenda usikokujua? Nini kilimpa huo ujasiri? Kwa sababu alijua Mungu ni mwaminifu. Ayubu alikataa kumtukana Mungu na kumkufuru Mungu kwa sababu alijua Mungu ni Mungu mwaminifu, hata kama niko kwenye mabaya, uaminifu wake bado umenizunguka. Lakini mke wa Ayubu hakujua uaminifu wa Mungu aliye hai. Ndio maana akamshawishi mmewe kwamba amtukane Mungu aliye hai. Ayubu akasema hapana, na ujua uaminifu wa Mungu hata kwenye matatizo, unajua vinginevyo ningelikuwa nimeshakufa. Kwamba niko hai ni udhihirisho ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Oh, glory be to God. Muangalie Shadrach, Meshach na Abednego, walikubali kuingia kwenye tanuru la moto, sio kwa sababu yoyote, walijua kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Muangalie Daniel, alikubali kwenda kwenye tundu la simba kwa sababu alijua kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Muangalie Yusufu alipotumbukizwa kwenye shimo na ndugu zake, unajua yuko kwenye shimo anataka kuuawa, alijua kwamba Mungu ni mwaminifu, na Mungu akaonyesha uaminifu wake, akamtumia kaka yake anaitwa Yuda, akasema jamani, msimuue, tumtoe tumuuze. Walimuuza kwa Waishmaeli wafanya biashara. Bado Yusufu alijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Akaenda kwenye nyumba ya Potifa, bado alijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Akashawishiwa afanye dhambi, akakataa kwa sababu alijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Akasingiziwa, akapelekwa gerezani, lakini bado alijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Akatabiri, akawatafsiria ndoto wafungwa wenzake, alifahamu kwamba Mungu ni mwaminifu. Akatafsiri ndoto ya Farao, alijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Akatolewa akawa waziri mkuu kule Misri. Mungu alikuwa ni mwaminifu. Glory be to God. Yusufu alijua kwamba Mungu ni mwaminifu, ndiyo maana yeye anabadilisha majira na nyakati. Glory be to God. Kwamba sio siku zote utakuwa kwenye majira ya kuchukiwa, sio siku zote utakuwa kwenye nyakati za kukataliwa. Kuna nyakati waliokukataa watakuja kuomba msaada kwako. Kuna nyakati waliokuchukia watakuja kuomba radhi kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Glory be to God. Ndio maana Mungu akaamuru njaa dunia nzima. Unajua njaa, unajua ile njaa ikabadilisha mazingira kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ndugu zake Yusufu Walifikiri watakuwa kwenye chuki milele, lakini njaa iliwabadilishia mazingira kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Unajua, wakatoka Kanaani wakaenda Misri ili kutafuta chakula. Walivyofika kule wanamkuta Yusufu ndio in charge, anawapa chakula. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu wa Mungu ulibadilisha mazingira. Glory be to God. Inawezekana jirani yako anakuchukia, lakini nataka nikwambie hivi, utazame uaminifu wa Mungu. Majira Mungu atayageuza namna hii, yule aliyekuchukia atakuja kuomba msaada kwako. Inawezekana majirani wanakufanyia fitina, wanakusema vibaya, wewe acha hiyo, angalia uaminifu wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayebadilisha majira. Atageuza hayo majira ya chuki hayo namna hii, alafu watakuja kuomba msamaha kwako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Yeye ndio anayegeuza majira na nyakati. Huwezi kuwa kwenye nyakati za kukataliwa siku zote, huwezi kuwa kwenye nyakati za kuchukiwa siku zote, huwezi kuwa nyakati za kusemwa vibaya siku zote. Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake ndio unaobadilisha majira na nyakati. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku watahitaji huruma zako, ipo siku watahitaji msaada wako, ipo siku watahitaji rehema zako. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Kuna kipindi sikuwa mchungaji, lakini leo mimi ni mchungaji kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Kuna kipindi nilikuwa sijaoa, lakini leo nimeoa kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Kuna kipindi nilikuwa sina watoto, leo nina watoto kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Kuna kipindi ulikuwa huna kazi, leo una kazi. Oh, ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kuna kipindi ulikuwa mlevi, leo sio mlevi tena, ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Kuna kipindi ulikuwa mzinifu, lakini leo hauko hivyo tena, ni kwa sababu ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Oh, I am who I am because of his faithfulness. Leo sio mlevi tena, sio kwa sababu yoyote kwamba mimi ni mjanja sana. Hapana, ni uaminifu wa Mungu aliye hai umenifanya mimi kutokuwa mlevi. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai umenifanya mimi sio kuwa mzinzi. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai umeniepusha na uchawi. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai, oh, umeniweka nyumbani mwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Huna cha kujivunia, huna cha kujisifia, huna cha kushikilia. Oh, ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Ndiyo maana ukitafakari mambo haya utamwambia Yesu, ninauabudu uaminifu wako, ninautukuza uaminifu wako, oh, ninauinua uaminifu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu anahitaji utambue ya kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Mwangalie Ruth, alikuwa kwenye nchi ya Moabu. Bwana wake akafa. Baba mkwe wake akafa, akashikamana na Naomi, anamwambia Naomi, utakapokwenda na mimi nitakwenda, utakapokaa na mimi nitakaa, utakapokufa na mimi nitakufa hapo hapo, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu walijua Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwaangalia wana wa Israeli wako ng'ambo ya mto Yordan kwenye text ambayo nimekusomea, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 11. Wako ng'ambo ya mto Yordan wakisubiri kuingia nchi ya Kanaani. Wengi kati ya hawa walisikia uaminifu wa Mungu, lakini hawakuujua uaminifu wa Mungu. Tuko sawa sawa? Nimesemaje? Walisikia kwamba Mungu ni mwaminifu, walielezwa na baba zao, kwa sababu wengi waliona matendo ya Mungu walikufa. Hiki ni kizazi kipya, kimesikia Mungu wenu alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hawajaona sana, umeona? Kwa hiyo walisikia, hawakujua uaminifu wa Mungu aliye hai, hawakujua. Na kule Kanaani wanakokwenda iko miungu kule ambayo inaabudiwa. Mungu akatambua kuwa kama akiwaruhusu Waingie kule Kanani bila kujua kwamba yeye ni mwaminifu. Bila kujua kwamba yeye ni mwaminifu, imani yao inaweza ikayumba. Wanaweza wakamwacha yeye wakaabudu miungu mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ndio maana unapojua kwamba Mungu ni mwaminifu, imani yako inakuwa strong kwake. Hata watu wangesema namna gani, unajua kwamba Mungu wangu ni Mungu mwaminifu. Maana yake atafanya, maana yake atatenda. Kwamba atatendaje sijui, lakini kwamba atatenda ninajua, kwa sababu ni mwaminifu. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walisema hivi kwa mfalme. Walisema kwamba Mungu wetu atatuokoa na huu moto, lakini kwamba hata asipotuokoa bado tunajua Mungu ni mwaminifu, acha tufe huko. Bwana asifiwe sana. Maana yake kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa sisi ni mali ya Bwana. Glory be to God. Kwamba hata nisipokufa na moto wako mfalme, mimi nitakufa tu, nitakufa tu, lakini najua kwamba Mungu wangu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka marehemu baba yangu aliwahi kumwambia shemeji yangu alikuja akalalamika sana. Dada yangu alikuwa mlevi, ukimwekea hapa kreti moja anafuta saa hiyo hiyo bia, safari enzi hizo. Anafuta. Akaja kulalamika kwa baba. Baba akamwambia, mwanangu, sina cha kukwambia, anamwambia mkwe wake, lakini ninachojua Mungu ni mwaminifu na Mungu hubadilisha watu. Only that. Mungu ni mwaminifu na hubadilisha watu. Baba alicount, alikaa kwenye uaminifu wa Mungu kwamba mimi ni mzazi, siwezi kumlazimisha mtoto kubadilika. Mimi ni mke, siwezi kumlazimisha mume abadilike. Mimi ni mume, siwezi kumlazimisha mke abadilike. Lakini uaminifu wa Mungu ukishafika, hiyo ni story nyingine. Ni story nyingine. Mungu anajua njia zake bwana. Kiki kiki kiki, anabadilisha majira. Kaka kaka, anabadilisha majira, anabadilisha majira. Wakahamia Arusha kule, anabadilisha majira. Mtoto akapatwa na ugonjwa, anabadilisha majira. Wanahangaika kwenye makanisa ya kilokole, kule anapeleka na ulevi wake, anampeleka huko, mtoto anaombewa. Mwisho siku hiyo Mungu akamkamata kule kule. Mungu ni mwaminifu. Alipokamatwa ameokoka, akawa mlokole yule, unajua, yani yule aliyozama ndani, mpaka mme wake mwenyewe aliyokuwa analalamika, anajisifu kwa walevi wenzake, mimi na mwanamke namjua Mungu bwana. Shida ni nini? Uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ukitembelea nyumbani kwako, oh, mkeo sio yule ambaye ulikuwa unamfahamu tena, mmeo hatakuwa yule ambaye ulikuwa unamfahamu tena. Kwa nini? Kwa sababu ni uaminifu wa Mungu. Na hutapeleka utukufu mahali popote. Utapiga magoti, utalia, utamwambia Bwana, uaminifu wako ni mkuu. Huyu ndio mume niliyokuwa namfahamu kweli. Ni kitu gani kimetokea? Uaminifu wa Mungu aliye hai. Huyu ni mwanamke niliyokuwa namfahamu kweli. Ni kitu gani kimetokea? Ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Oh Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Sasa ikabidi Mungu aanze kutoa somo. Ndio pale anasema ule mstari wa 9. Anasema mstari wa 9, basi jueni. Kwa nini wajue? Kwa sababu walikuwa hawajui. Basi jueni kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, alafu semicolon. Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, alafu anamalizia Mungu mwaminifu. Alichokuwa anataka wakijue ile sifa ya ziada kwamba sio Mungu tu wa kawaida, hapana, ni Mungu mwaminifu. Alafu anaendelea anasema, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Nani anaweza kushika agano lake na rehema zake vizazi elfu? Hayuko Mungu wa namna hii. Mungu wa namna hii sijaona kama wewe. Anayeshika uaminifu wake na rehema zake vizazi elfu, hayupo, hayupo, hayupo. Mungu anataka wajue hawa tofauti yake yeye na miungu mingine ni uaminifu, ni uaminifu.
Kwa nini mwaminifu? Anasema kwa sababu anashika agano lake na rehema zake kwao wanaompenda. Uaminifu huo unakwenda kwa vizazi elfu. Hayupo Mungu mwingine. Tofauti yake na miungu mingine ni kwamba kitabia, tofauti yake ya kitabia na miungu mingine ni kwamba hana huruma kwa wale wanaomchukia. Mungu hana huruma kwa wale wanaomchukia. Anasema pale, ndio anaelezea uaminifu wake. Kama watu wanamchukia Mungu, manake watakuwa wanamchukia mpaka wale wanaompenda Mungu. Kwa hiyo wale wanaokuchukia wewe, Mungu hana muhali nao, hana muhali nao. Wale wanaokuchukia wewe, Mungu anashughulika nao kwa 100%. Ndio uaminifu wake ulivyo. Ndio maana umelala, yeye yuko kazini, anazungukia malaika zake wanaozungukia wamchao. Wewe unakoroma, lakini yeye yuko kazini, halali wala asinzii, Biblia inasema. Unapita barabarani, hujui hatari za barabarani, lakini yeye yuko ametanguliza malaika zake. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaminifu, ni mwaminifu. Yaani ukijua siri hii, unajua wiki nzima maombi yangu yalikuwa tu, Mungu wewe ni Mungu mwaminifu. Nikiangalia maisha yangu alikonitoa, nalia namwambia Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Nimedumu mpaka leo kwenye miaka hii ya ndoa. Mimi ni mwanaume kama wanaume wengine tu, lakini ni kwa sababu ya uaminifu wako. Mke wangu ni mwanamke kama wanawake wengine tu, lakini ni kwa sababu ya uaminifu wako. Oh Mungu, siwezi kumlaumu wala hawezi kunilaumu, lakini Mungu nautukuza uaminifu wako. Oh, mimi ni mchungaji kama wachungaji wengine, lakini Mungu wewe ni mwaminifu. Nimekuwa wiki nzima nikilia na nikimuomba, hebu wasaidie na wenzangu nitakao kwenda kuwahubiria waone ule uaminifu wako. Kila mmoja akirudi nyumbani kwake akalie chumbani kwake na kumwambia Mungu, hivi nilivyo ni kwa sababu ya uaminifu wako. Glory be to God. Kwa hiyo Mungu anataka imani yao na imani zetu zikae katika msingi wa namna hiyo. Sasa ukichunguza sana utagundua kwamba Mungu alijua kuwa hawa wana wa Israeli sio waaminifu. Sio waaminifu. Akataka hata kama wanamtajataja Mungu, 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 lakini alijua sio waaminifu. Sasa ni shauku ya Mungu au miungu kuhakikisha kwamba wale wanaomwabudu wawe na tabia kama ya kwake. Yaani miungu yoyote inavyoabudiwa, shauku yao watu wanaoabudu miungu wawe na tabia za ile miungu. Ndiyo maana hiyo miungu ya giza inawafanya watu wanakuwa na chuki, watu wanakuwa wakatili wakatili, anaweza akaua mtu akaona ni sawa, kwa sababu wamebeba tabia za miungu wanayoabudu. Lakini haiwezekani wewe unamwabudu Mungu aliye hai alafu umebeba chuki moyoni. Wewe utakuwa humwabudu huyu Mungu tunayemwabudu sisi. Na kama utakuwa unamwabudu huyo Mungu, basi hiyo ibada ni ya mdomoni, haijafika rohoni. Ibada ya kumwabudu Mungu huyu wa upendo inayotoka rohoni haiwezi kukufanya wewe kuwa na chuki, haiwezi kukufanya wewe kuwa na hasira iliyopitiliza. Hasira ikidumu tu mpaka jioni imeondoka. Kwa sababu gani? Tabia ya Mungu unayemwabudu ndiyo unaibeba, ndiyo unaibeba. Ukiona tofauti, ujue kuna mashaka. Tazama ni Mungu gani unayemwabudu. Sasa kwa nini hawakuwa waaminifu? Ni kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Sasa ndiyo maana Mungu alikusudia kuwafanya Israeli wawe waaminifu. Hilo ni jambo la msingi sana, kwamba Mungu alikusudia kuwafanya, kama kwenye point tunaweka point A, kwamba katika hiki kipengele tunachozungumza point A, Mungu alikusudia kuwafanya wao wawe waaminifu. Ndiyo maana alikusudia wafanye wao wawe waaminifu, wawe na tabia ya uaminifu. Ndiyo maana anawajulisha uaminifu wake ili wawe na imani thabiti, ili wawe waaminifu. Ndiyo maana anasema jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ni Mungu.
Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu. Sasa huwezi kuwa mwaminifu kama hujajua kuwa Mungu ni mwaminifu. Chukua hiyo. Huwezi kuwa mwaminifu kwenye ndoa kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Huwezi kuwa mwaminifu kama mchungaji kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Huwezi kuwa mwaminifu kama Mkristo mbele za Mungu kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu. Ndiyo maana anawaambia basi sasa watu wa Potters, jueni, maana mlisikia tu kwamba Mungu ni mwaminifu. Sasa jueni ya kwamba Mungu Bwana ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Na kama hujajua kuwa Mungu ni mwaminifu, huwezi kujenga imani yako katika uaminifu wake. Inawezekana uko kanisani umesikia kuwa Mungu ni mwaminifu, ila hujajua kuwa Bwana Mungu wako ndiye Mungu mwaminifu. Matokeo yake huwezi kuwa mwaminifu. Ukiambiwa kumtumikia Mungu unafanya vile tu unavyotakataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu humjui kwamba Mungu ni mwaminifu, kwamba hata huo uzima unaolingia Mungu anaweza kuufuta ndani ya dakika moja. Alafu utamtumikia wapi sasa? Utamtumikia wapi? Ndio maana ukipewa fursa ya kumtumikia Mungu na ukajua Mungu ni mwaminifu, yani unachakarika kwa sababu unajua akiamua leo niende mbinguni, fursa yangu ya utumishi imekwisha. Ndio maana ukipewa mtu wa Mungu kuhubiri, hubiri kama hutahubiri tena. Ukipewa kuomba, omba kama hutaomba tena. Ukipewa kufagia kanisa, fagia kama ndio siku yako ya mwisho. Ukipewa kupanga viti, panga kama hutapanga tena. Ukipewa neema ya kumtolea Mungu, mtolee kama ndio utoaji wako wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 36 mpaka wa 37, Zaburi 78 36 mpaka 37, anasema lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano. Hawakuwa waaminifu katika agano. Umeitwa umtumikie Mungu, sio mwaminifu katika agano. Moyo wako sio thabiti, unamdanganya Mungu kwa ndimi zako, unasema uongo kwa kinywa chako, lakini kwenye agano hujashika agano na Mungu wako. Mungu anapotaka kukufanya uwe na tabia ya uaminifu, kwanza anakuonyesha uaminifu wake ili ujue kuwa yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Ndiyo maana Kumbukumbu la Torati 7:9 hiyo tumeisoma, anasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Sio Mungu tu, lakini Mungu mwaminifu. Naomba upashike sana hapo kwamba Bwana Mungu wetu ndiyo Mungu, sio Mungu tu, ni Mungu mwaminifu. Wasipojua ni vigumu kujenga imani zao kwake. Watapoteza uaminifu wao kwa Mungu, wanaweza kuabudu miungu mingine. Na wakipoteza uaminifu wao kwa Mungu, lazima wapoteze uaminifu katika ndoa zao. Wakipoteza uaminifu wao kwa Mungu, lazima wapoteze uaminifu katika kazi zao. Wakipoteza uaminifu kwa Mungu, lazima wapoteze uaminifu katika nchi yao. Ndiyo maana ukifahamu kwamba Mungu ni mwaminifu, utakuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Ukifahamu kwamba Mungu ni mwaminifu, utakuwa mwaminifu kwenye wajibu aliokupa Mungu. Hutafanya kama umepewa na mwanadamu. Utajua nimepewa na Mungu na Mungu ni mwaminifu, na wewe utaufanya huo wajibu kwa uaminifu. Kama umewekwa serikalini na unafahamu Mungu ni mwaminifu, utakuwa mwaminifu kwenye hiyo serikali. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mwaminifu kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu. Ili uwe mwaminifu lazima ujue kwamba Mungu ni mwaminifu. Nikupe mifano michache. Tazama mfano wa Daniel. Daniel sura ya 6 mstari wa 20. Tunamuona pale mfalme Dario. Sema Dario. Daniel sura ya 6 mstari wa 20. Nasisitiza pointi yangu ya kusema hivi. Kama humjui kwamba Mungu ni mwaminifu, huwezi kuwa mwaminifu. Au nikigeuza nikiweka namna hii, ili uwe mwaminifu unahitaji kumjua kwamba Mungu ni mwaminifu. Vinginevyo kwenye ndoa yako hutaweza kuwa mwaminifu. Utakuwa mchungaji lakini hutakuwa mwaminifu. Kwa sababu gani? Umefeli kumjua Mungu kwamba ni Mungu mwaminifu.
Leo Mungu anajifunua kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Dario mfalme hakuwa mfalme mwaminifu, ila alisikia kwamba Mungu wa Daniel ni Mungu mwaminifu. Alisikia, lakini hakumjua Mungu kwamba naomba upate hiyo tofauti. Kuna tofauti ya kusikia kwamba Mungu ni mwaminifu na kumjua kwamba Mungu ni mwaminifu. Leo Mungu anataka wewe na mimi tutoke kwenye hali ya kusikia tuingie kwenye hali ya kumjua. Sasa Dario alijua kwa sababu alisikia kwamba Mungu wa Daniel ni Mungu mwaminifu, kwa sababu ya tabia ya Daniel. Tabia ya Daniel ilimfunua Mungu wake, ilimfunua Mungu wake. Leo hii sisi kwenye kazi zetu, uko wapi, tunaifunua tabia ya Mungu kweli? Watu wakituangalia wanaweza wakamuona Mungu wetu. Dario alimuona Mungu wa Daniel kama Mungu kwenye uaminifu wa Daniel, kwa sababu Daniel alimfunua Mungu wake. Sasa mfalme alivyomtupa Daniel katika tundu la simba, kesho yake alfajiri alikuwa mtu wa kwanza kuja na alikuwa na swali la msingi kwa Daniel. Alikuwa na swali la msingi kwa Daniel. Alivyokuja ndio mtu wa kwanza. Anamuita anasema, Daniel, mstari wa 20, mtumishi wa Mungu aliye hai. Sikiliza swali. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza, kwenye Biblia yangu nimepigia mstari neno aweza, aweza kukuponya na simba hawa? Kwa nini anauliza swali hili? Anataka nini? Swali la mfalme linaonyesha mashaka aliyokuwa nayo juu ya uaminifu wa Mungu wa Daniel. Kwa hiyo anataka uthibitisho kwamba je, huyu Mungu wa Daniel ninayosikia kwamba ni mwaminifu, je, ni mwaminifu? Uaminifu wake unaweza kuonyesha hali ya kumponya Daniel na simba hawa? Ndio anamuuliza Daniel, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Swali linatafuta kujua uaminifu wa Mungu wa Daniel. Vinginevyo mfalme alikuwa hana sababu ya kumuuliza Daniel. Dario alitaka kujua kama Mungu wa Daniel ni mwaminifu, kama anashika maagano, kama anashika rehema, kama anaweza kutimiza ahadi yake ya kumlinda Daniel. Ndiyo maana anasema, je, aweza kukuokoa na simba hawa? Je, Mungu wako ni mwaminifu? Aweza kuwaangamiza wakuchukiao? Wakuchukiao anaweza kama alivyosema? Ndipo Danieli akajibu bila kinyongo, bila kinyongo kama mtu wa Mungu. Akampa heshima yake mfalme. Akamwambia mfalme, uishi milele, mfalme, uishi milele. Alafu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, yeye mwenyewe anasema Mungu wangu. Hajaja yeye mwenyewe, lakini ametuma malaika zake. Ametuma malaika zake. Naye amewafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikuonekana na neno lolote. Anasema Mungu wangu alituma malaika zake. Maana yake anamwambia hivi, angekuja yeye mwenyewe pangekuwa hapatoshi. Msingeweza kuhimili. Maana yake tetemeko lake, hizo radi zake, ngurumo zake, msingeweza kuhimili. Kwa hiyo alichofanya, ametuma malaika zake. Glory be to God. Wameweza kuzuia uharibifu wa simba. Nataka nikwambie namna hii, uaminifu wa Mungu aliye hai unaweza ukazuia vinywa vya majirani zako wanaosema uchafu kila siku dhidi yako. Mungu atatuma malaika zake kushika midomo yao na kuzuia uharibifu unaotoka kwenye vinywa vyao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Glory be to God. Kama alizuia vinywa vya simba, anaweza kuzuia kinywa cha bosi wako kule kazini, anaweza kufunga kinywa cha jirani yako, anaweza kufunga vinywa vya mawifi zako, anaweza kufunga vinywa vya mashemeji wako. Oh, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Maadamu wanaona kwamba huna hatia mbele zake na hao wanaokusema vibaya, Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Glory be to God.
Simba wa leo, ndugu zangu, wanaweza kuwa wanadamu. Simba wa leo wanaweza kuwa majirani zako. Simba wa leo wanaweza kuwa wafanyakazi wenzako. Simba wa leo wanaweza kuwa marafiki zako wanaokuonea wivu, wamefungua midomo yao, wanakusagia meno, wanakusema vibaya. Kama simba wakitaka kukushambulia, Mungu ni mwaminifu, anatuma malaika zake na kufunga vinywa vyao. Ndio maana kwenye Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayotengenezwa dhidi yako, haitafanikiwa, na kila ulimi utaoinuka juu yako utauhukumu kwamba umekosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. No weapon formed against you shall prosper. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana, inawezekana. Watu wanapambana na wewe kulia na kushoto, wakutoe kwenye hiyo ndoa, lakini ukikaa namna hiyo, ukiangalia unasema Mungu, walipambana, lakini niko kwa sababu ya uaminifu wako. Walisema sana, lakini niko kwa sababu ya uaminifu wako. Utafika mahali utasema ile Zaburi ya 18 mstari wa 13, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Glory be to God. Kwa hiyo Dario alimjua Mungu wa Daniel kuwa mwaminifu badala ya kusikia. Alitoka kwenye kusikia, alimjua sasa, kwa sababu ndio maana Dario akatangaza kwamba kuanzia leo watu wamuhimidi Mungu wa Daniel. Akawa anatangaza uaminifu wa Mungu aliye hai, anatangaza uaminifu wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu aliujua. Nataka nikwambie, haiwezekani ujue uaminifu wa Mungu aliye hai alafu usimtangaze Mungu, haiwezekani. Ndio maana Zaburi ya 40, yule mtunga Zaburi anasema, oh Bwana, nilikulilia ukasikia kilio changu, ukanitoa katika shimo la uharibifu, ukanitoa katika udongo wa utelezi, ukaweka miguu yangu katika mwamba, ukaweka wimbo wa sifa kinywani mwangu. Nawezaje kuacha kuyatangaza uaminifu wako? Nawezaje kuacha kutangaza uaminifu wako katika kusanyiko? Ndio maana nasema kwenye Zaburi 92, oh, ni jambo jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, kutangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Glory be to God. Roho Mtakatifu alivyonifundisha hilo. Oh, niko pale nyumbani kwangu usiku, natembea namwambia Mungu ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Umenipa watoto, wewe ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Umenipa chakula, wewe ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Umenipa mavazi, wewe ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Umenipa huduma, wewe ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Oh, umenipa neema ya kuwa mtakatifu, wewe ni mwaminifu, natangaza uaminifu wako. Kinywa hiki hakitatoa umbea umbea, mimi nakwambia kitatangaza uaminifu wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikupe mfano wa pili. Huwezi kumjua Mungu mpaka umejua. Huwezi kuwa mwaminifu mpaka umejua kwamba Mungu ni mwaminifu. Mwangalie Ibrahim. Mwangalie Ibrahim. Ibrahim, ukisoma kwenye ile Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka wa 19. Somo hili nitalihubiri kwa wiki mbili na Jumapili nyingine inayokuja. Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 19. Tunamwangalia Ibrahim. Ibrahim alijaribiwa amtoe Isaka kama sadaka. Kama sadaka. Kama sadaka kwa Bwana. Na Ibrahim hakuwa mwaminifu, alikuwa kama sisi tu, hakuwa mwaminifu. Anasema pale mstari wa 17, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Angalia hayo maneno yanayofuata. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Kwa imani Isaka, hivyo inaendelea. Ninachotaka kukuonyesha hapa ni nini? Ibrahim alikuwa sio mwaminifu mpaka alipojua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu ameambiwa amtoe Isaka, anafikiria ni mtoto wangu wa pekee, nimemsotea miaka sijui mingapi ndio nimempata, ninamtoaje? Kwa nini anawaza mawazo ya namna hiyo? Kwa sababu hakujua uaminifu wa Mungu. Nikikuunganishia hapo hapo, ni kama yule mwanamke wa Sarepta amebakiza konzi moja ya mkate ale na mtoto wake, alafu wangojee kufa. Anatokea Elia kwa neno la Bwana anamwambia, nipe nitengenezee mkate mimi nile. Yule mwanamke anamwambia, nimebakiza konzi moja tu nile na mtoto wangu tukafe, tungojee kufa, ninakupaje wewe? Wakati huo Mungu amemwambia Elia, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Nikawa najiuliza kwa nini kwa mwanamke mjane aliyobakiwa na kitu kidogo tu namna hii? Mungu alikuwa anawafundisha kwamba yeye ni mwaminifu. Elia akamsisitiza yule mama. Ingekuwa leo hii wangesema hawa watumishi wa roho sana, wanajitaka wao tu nafsi zao, hawataki kuangalia maisha ya watu wengine. Mjane mwenyewe huyo tu kabakia na mtoto, wanamnyang'anya mpaka kile kidogo alicho nacho. Lakini Mungu alimuagiza mjane akamwambia, mlishe mtumishi wangu. Na Elia akaenda kwa ujasiri akamwambia, wewe nipikie mimi nile, nipikie mimi nile. Watu wakisema mimi ni mbinafsi, potelea mbali. Mimi nimekupa neno litokalo kwa Bwana. Glory be to God. Glory be to God. Unajua yule mama alivyofanya vile, uaminifu wa Mungu ukadhihirika. Uaminifu wa Mungu ukadhihirika. Kwa hiyo Ibrahim, Biblia inasema kwamba alivyohesabu kwamba akaona uaminifu wa Mungu, kwamba Mungu ana uwezo wa kumtoa Isaka kutoka kwa wafu akamleta tena kwa mfano huo. Manake alipofikiri hivyo akaona kwamba Mungu ni mwaminifu. Manake naweza nikampa huyu mtoto kama nampoteza, lakini yeye anaweza akamleta tena kwangu. Alipoona uaminifu wa Mungu ndipo yeye akawa mwaminifu, na alipokuwa mwaminifu akamtoa Isaka. Huwezi ukamtolea Mungu kwenye kazi yake mpaka kwanza umejua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukijua Mungu ni mwaminifu ndipo unaweza kutoa ulicho nacho kisapoti watumishi wa Mungu au kisapoti kazi ya Mungu. Nje ya hapo utaona shida zako, utaona mambo yako, lakini hutauona uaminifu wa Mungu. Ndio maana Mungu alimuonyesha Ibrahim kwanza how faithful he is, kwamba anaweza kukibariki hicho kidogo ulicho nacho, lakini anataka kwanza utii wako, uone uaminifu wake. Glory be to God. Kwa hiyo tukiona uaminifu wa Mungu, mimi nakwambia tutakuwa waaminifu na tutafanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu aliye hai. Tutakuwa waaminifu kwenye ndoa zetu, tutakuwa waaminifu kwenye kazi ya Mungu, tutakuwa waaminifu kwenye taifa letu, kwa sababu tabia ya uaminifu wa Mungu ndiyo inatuambukiza. Lazima ujue kwanza kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wangu wa mwisho ninapomaliza, chukua mfano wa Rahabu. Chukua mfano wa Rahabu. Rahabu alikuwa sio mwaminifu, alikuwa ni mwanamke kahaba kwenye Joshua sura ya 2. Na kahaba, hakuna kahaba mwaminifu. Kahaba ukipita, anachotaka yeye afagie pesa zako zote, afagie pesa zako zote. Umetundika suruali, atapekua pekua, utaondoka, mimi sikuona hela bana, wewe ulikuja wewe, sema hela umeweka wapi? Anachotaka ni pesa. Hamna uaminifu. Sasa kilichomtoa Rahabu kwenye ukahaba ni baada ya kujua kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Na nataka nikwambie, sikia neno la Bwana, wewe ulio hapa na unaniangalia kwenye YouTube na mahali pengine popote. Huwezi kutoka kwenye ulevi kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu. Huwezi kutoka kwenye uchawi kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu. Huwezi kutoka kwenye ukahaba kama hujui Mungu ni mwaminifu. Kilichomtoa Rahabu kwenye ukahaba ni kwa sababu alitambua kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu. Ni sifa ambayo Rahabu hajawahi kuiona kwa miungu mingine aliyokuwa anaiabudu, hajawahi. Ndio maana Mungu anaposema jueni basi Ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, ndiye Mungu mwaminifu. Maana yake sifa yake hii inamtofautisha yeye na miungu mingine yote, inamtofautisha yeye na wanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kufikia sifa ya uaminifu wa Mungu. Ndio maana nilitangulia kukwambia mchungaji wako sio mwaminifu, nabii wako sio mwaminifu, mme wako sio mwaminifu, lakini Mungu aliye hai ni Mungu mwaminifu. Na tunaweza tukawa waaminifu kama tutajifunza kwa Mungu uaminifu wake. Sasa Joshua sura ya 2 ukiangalia ule mstari wa 9 mpaka wa 12, soma tu kwa wakati wako. Rahabu amesikia juu ya uaminifu wa Bwana, jinsi alivyofanya matendo makubwa kule Jordan, kausha maji wakapita, wakapiga wale wafalme wengine lakini alijua uaminifu wa Mungu wa Israeli kwa sababu alipowaficha wale wapelelezi. Alipowaficha wale wapelelezi ambao walitumwa na Joshua, akawaficha darini. Unajua serikali ilipata habari. Kwamba ilipataje habari mimi sijui, lakini ilipata habari ikapeleka makachero. Si unajua makachero, ikapeleka wapelelezi kwamba nendeni kwa Rahabu, kuna watu wameingia, wamekuja kuipeleleza nchi. Makachero wakafika pale, wakamwambia Rahabu, watoe watu walioingia kwako, watoe, tunawataka, watoe. Hawa ni wapelelezi. Nisikize kwa makini, hawa ni wapelelezi. Unajua wakati Rahabu akawajibu akawaambia, ni kweli walikuja, lakini wameondoka, na mnaweza mkawafuata, mtawakuta hapo njiani. Unajua wale wapelelezi wakatoka, nikashangaa sana. Ni wapelelezi gani wajinga namna hii wasiseme kwamba tunaingia ndani kufanya upekuzi kwanza? Ni wapelelezi gani wajinga namna hii? Sio wajinga, ni kwa sababu uaminifu wa Mungu uliwazubaisha ili kumlinda Rahabu, kwa sababu Rahabu alilinda watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rahabu alivyofikiri namna hii akasema, kwa jinsi ninavyojua wapelelezi wa serikali wasingeacha kupekua nyumba yangu, na wangepekua wangekuta nimewaficha, mimi ningeonekana ni msaliti wa taifa letu, ningeweza kuuawa. Kwa hiyo Rahabu alitafakari, akaona jinsi ambavyo Mungu wa Israeli alivyofunua uaminifu wake kwake. Alikuwa anamjua kwamba ni mwaminifu, alikuwa anamsikia kwamba ni mwaminifu, lakini sasa anamjua kwamba ni mwaminifu kwa sababu amemuepusha na maangamizi ya serikali yake kwa kuwafanya wapelelezi wasiingie kwenye nyumba yake. Au sikiaji hapa nchini hii kwa nasema wameingia kwenye nyumba sijui ya nani, wamepekua pekua, wameondoka na laptop, wameondoka na simu, wameondoka na nini. Hawaachi salama, lazima wapekue, watafunua mpaka godoro. Hawa wapelelezi gani washindwa kuingia kwa Rahabu na walimwambia watoe hawa watu ndani? Shida ni nini? Ni uaminifu wa Mungu aliye hai ndio uliwazuia, ukawaambia hapana, sikilizeni maneno ya Rahabu, nendeni, hamna kupekua humu ndani. Rahabu alivyojua hivyo, akajua kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Ile tabia ya uaminifu ikamvaa namna hii shwa, na kiu ya ukahaba ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mlevi mahali kokote unakonisikia namna hii, inawezekana umelewa, umekoswa koswa na gari kule njiani mpaka ukaja ukafika nyumbani. Ukitafakari namna hii mpaka leo uko hai, unaona kwamba uaminifu wa Mungu ni mkubwa. Kiu ya ulevi itaondoka namna hii shwa. Maanake vinginevyo ungekuwa ushakufa, ungekuwa ushaharibikiwa. Kwa hiyo mstari ule wa 12 Rahabu anawaambia basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana Mungu wenu kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na wanangu na vitu vyake. Hivyo anaomba wamfanyie kiapo. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu wa Israeli ni Mungu ashikaye maagano. Hawezi kwenda kinyume na kiapo. Anawaambia niapieni kwa Bwana Mungu wenu, maana sasa amejua kwamba huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Alichokisema atakitenda. Kama amewatuma, manake na mimi nitapata ulinzi huko huko. Kama amenihifadhi hai dhidi ya hao wapelelezi, basi atanihifadhi. Anawaambia niapieni kwa Bwana.
Glory be to God. Mtu aliyekuwa hamjui Mungu wa Israeli, lakini leo anasemaje maneno haya? Ni kwa sababu ameona, amejua ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tabia ya uaminifu ilimvaa Rahabu kwa sababu alijua kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mwaminifu. Huwezi ukawa mwaminifu kwa Bwana isipokuwa umejua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ninapomaliza, angalia wakati taifa la Israeli wamepangiwa kuuawa, taifa zima, taifa zima wamepangwa kuuawa, kufutwa namna hii. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, wao hawajui, lakini Mungu alishatengeneza mazingira katika uaminifu wake, akamtanguliza Esther kule kwa mfalme, akawa kama mke wa malkia, wa mfalme. Alipokuwa kule ndipo Mungu akamtumia kuponya taifa zima na kufuta yale maangamizo. Walikuwa hawajui, lakini Mungu katika uaminifu wake alimtanguliza Esther. Nataka nikwambie namna hii, waliokupangia majirani zako wewe hujui, waliokupangia kule ofisini wewe hujui, waliopanga ndugu zako wewe hujui, lakini Mungu amemwandaa Esther wako atakayekutoa katika maangamizo yao, atakayekutoa katika hasira zao, atakayekutoa katika hiyo vita. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, kama siye Bwana aliyekuwa pamoja na sisi wanadamu walipotushambulia, oh, ni uaminifu wa Mungu aliye hai peke yake ndio ulioweza kutulinda. Ni maneno ya mtu anayeujua, anayeutambua uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Jesus. Jesus. Waimbaji mngekuwa mmeshakuja hapa mbele, tumwabudu Mungu kidogo.